100.
28.
Na wakumbushe
Na Mwenyezi Mungu anasema na wakumbushe
siku atakapowakusanya wote,
siku ambayo Mwenyezi Mungu atakapowakusanya watu wote, awaambie wanadamu,
awaambie, enyi makundi ya majini,
enyi makundi ya majini, hakika nyinyi
hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki wao katika wanadamu, watagombania waseme, Mola wetu, tulinufaishana sisi na wao
mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki wao katika wanadamu, watagombania waseme, Mola wetu, tulinufaishana sisi na wao, na imefikia muda wetu ili uliotuwekea.
na tumefikia muda wetu uliotuwekea. Basi Mungu atasema, moto ndiyo makazi yenu
Sasa Mungu atasema moto ndiyo makazi yenu. Yaani Qur'ani inasema wanadamu wanaoshirikiana na majini siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atasema moto ndiyo makazi yenu. Endelea na endelea.
na waganga hao, moto ndiyo makazi yenu, mtakaa humo milele,
Mwenyezi Mungu anasema walioshirikiana na majini watakaa milele katika moto mpaka atakapopenda Mwenyezi Mungu.
ili apende Mwenyezi Mungu kwa rehemu.
Endelea.
Hakika Mola wako
Hakika Mola wako Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye hekima na ndiyo mwenye ajuae.
ndiye mwenye hikma na ndiye ajuae. Na vivi hivi tunawatia mapenzi baadhi ya madhalimu
Na hivyo hivyo tunawatia mapenzi baadhi ya mwalimu juu ya wengine, wakapiganana
juu ya wengine, wakapiganiana kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyachuma
kwa sababu yale walio akiachuma wao na majini kwa pamoja watapata adhabu siku ya Kiyama.
kwa pamoja. Siku ya Kiyama wataambiwa, enyi makundi ya majini na wanadamu, je, hawajakufikieni mitume miongoni mwenu
Mungu atasema, enyi kundi ya majini na wanadamu, je, hawatakufikieni mitume miongoni mwenu kukubanishieni haya za Mwenyezi Mungu na kukuonyeni
kukubainisheni aya zangu na kukuonyeni kusanywa siku yenu hii ya leo?
na kukuona katika siku na katika maneno ya siku yenu hii ya leo?
Watasema,
Majini na hao watu watasema, tumeshuhudia juu ya nafsi yetu kwa sisi ni wabaya,
tumeshuhudia juu ya nafsi zetu kuwa sisi wabaya, na iliyodanganya maisha ya dunia, na watajishuhudia wenyewe ya kwamba walikuwa makafiri.
na iliwadanganya maisha dunia. Endelea mwalimu.
Hayo ni kwa sababu ya kuwa Mola wako hakuwa kuiangamiza miji kwa dhuluma, hali wenyewe wameghafilika, hawakujiwa na mitume wa kuwaonya.
Naam. Naam. Piga 30. Ushapiga hiyo 30. Kwa hivyo katika Qur'ani tumeambiwa ya kwamba wanaoshirikiana na majini wanadamu siku ya Kiyama wataingizwa motoni. Sasa wacha tumsikize huyu kijana vile anavyofanya sarakasi hapa. Karibu.
Haya, tumesikia dakika 20 20, tumesikia dakika 15. Sasa ni uliza ujibiwe. Ni wakati wenyu, dakika 3 kuuliza, kujibiwa ni dakika 5. Kwa hivyo ni wakati wa Wakristo kuuliza swali ndani ya mada. Usilete hapa mambo ya kanzu, sijui kofia. Tuko kwa majini. Nyinyi ndio mlichagua hii mada. Haya, karibu.
Kwanza jahazi ya Waislamu unazidi kusoroteka kabisa. Tena wewe unasumbua nini huyu mzee ati kukusomea? Jamani Waislamu, kwanza wacha niulize swali alafu niingie kwa vitu yenye amewekaweka hapa. Tena anasoma Biblia opposite. Sasa unasoma Biblia hivyo utasaidia nani? Hebu nipatie 22:29 kitabu cha Mathayo. Hao ndio Yesu aliwatabiri. Wanapotea kwa sababu hawajui maandiko hawa hawa. Sasa unasoma Biblia badala usaidie watu unawapotesha. Soma andiko linasemaje?
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu hayo mabwana akawaambia, ninyi Waislamu mnapotea kumbe hawajui nini?
wapotea kwa kuwa hamjui maandiko. Maandiko
Unaona jamaa anasoma opposite down.
down, anapiga PE.
Sasa utasaidia nani? Sasa nauliza swali. Kwanza amekuja akasema ati sisi tunasoma kitabu ambaye inaitwa kitabu cha ulimwengu wa majini. Alafu ati nasema majini, ati majini. Sasa hiyo kitabu ni yenu. Kwanza umekubali lakini unabandikiza maneno. Sasa unakubali.
Sawa, imerudi.
Imerudi.
Haya, sasa nauliza swali. Hebu nipatie kwanza hiyo ulimwengu wa majini yenye tumesoma.
Ndio.
Sasa hebu soma andiko hiyo, alafu ulimwengu wa majini 31 na ukuja upita hapo, ukuja usome. Si ukuja useme ati tulisoma na usomi. Soma inasemaje? 31.
Ibada.
Haya, sasa sikiliza, hii ni kitabu chenu, tumenunua kwa mwenye bookshop yenu. Inasema ibada
iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Sasa ni majini wanasema ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu
wasiokuwa Waislamu
kuikashifu dini ya Kiislamu
kuikashifu dini ya Uislamu
kwa kudai dini ya majini.
ni Ni dini ya majini.
Hatupingi.
Waislamu wenyewe wanasema hatupingi,
kwani majini
miongoni mwao Waislamu Ati majini wako miongoni mwao nani?
wamo Waislamu. Waislamu.
Sasa akasema kitabu ni mbaya, Akasema nisoma kwenye Qur'an.
ni mbaya. Qur'an.
Sasa nasoma Qur'ani sasa. Nasoma sasa Qur'ani 72:1-3. Alafu hapo ndaulizia swali. Sasa si umesema kitabu yenu ni mbaya. Sasa tunasoma Qur'ani. Tena kuja usome Qur'ani ni mbaya. Kuja usome ndio tutajua wewe ni Muislamu feki ama original. Soma inasemaje?
Na ameleta kwa wengine Miongoni mwao walio bado kuungana nao.
nini?
Nao ndio sisi.
Nao ndio sisi
Waislamu tuliokuja nyuma.
72 ndugu yangu, 72:1 Qur'ani.
Inasema 72
72:1 Qur'ani.
Wacha nifike pale kwa haraka.
72:1 Qur'ani.
Inasema sema.
Soma mtume.
Imefunuliwa kwangu.
Wewe unaharibu sauti bana.
Inasema sema.
Soma.
Imefunuliwa kwangu.
Wewe unanyonga sauti, hatutaongea.
Badilisha.
Tutaumia sana.
Inasema
sema.
Imefunuliwa kwangu ya kuwa.
Imefunuliwa kwangu ya kuwa Hiyo ni Qur'ani.
kundi moja la majini.
Kundi moja la majini Lilisikia Qur'ani.
lilisikia Qur'ani. Likasema hakika tumesikia.
hakika Tumesikia nini?
Qur'ani ya
Hiyo ni majini wanasema tumesikia Qur'ani.
Qur'ani.
Soma 14 inasemaje?
14.
Nasi. Sasa majini wanasema nasi Wamo miongoni mwetu Kumbe majini walifanyaje?
wamo miongoni mwetu. waliosilimu. Walisilimu.
Swali yangu, hiyo ni Qur'ani, si kitabu cha ulimwengu umekataa. Sasa hao majini waliosilimu katika msikiti mnafanya nini na wao? Kujajibu.
Haya.
Haya. Mwalimu, ni nafasi yako dakika 5 kusafisha mazingira vizuri. Karibu.
Wakristo, Biblia zenu zinawakera. Sisi tuliwaandikia, hatukuwatuma huko.
Yes, mwalimu.
Naam.
Ameuliza swali.
Aha.
Hao majini tunafanya nao nini katika msikiti?
Ajibiwe.
Si ndio hiyo?
Naam.
Tunafanya na majini nini katika msikiti? Ndio swali.
Naam.
72:18 Qur'ani.
72 kumi na ngapi?
18 Qur'ani.
72:18.
Nyinyi watoto bado.
Wakwende shule.
Nendeni shule.
Kama hao ndio wanategemea watu wanafunza wa Kristo, mna tabu.
Naam.
Tabu mnayo.
Shina kijana mdogo.
Aha.
Huyu ni profesa
72:18. 72:18 Al-Karim.
Naam.
Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na kwa hakika, na kwa hakika, misikiti yote, misikiti yote, ni ya Mwenyezi Mungu.
kwa hakika, kwa hakika misikiti yote, misikiti yote Mwenyezi Mungu. Na
basi asiabudiwe mwingine ndani yake ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
ila Kule kuna Mungu. Kule kuna Mungu, hakuna Kule kuna Mungu.
Umejibiwa. Umejibiwa, ibada ndio huko.
Mungu. Kule kuna, si amesema tunawafanya naye nini msikitini? Si ndio swali?
Amejibiwa, huko ni ibada inafanyika.
Kama harudi aulize swali. Rudi ulize swali. Rudi ulize swali. Rudi ulize swali.
Hawajui.
Kidogo tu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tuko hapa. Sasa musi nini? Sawa eh? Kwanza Qur'ani inasema 5:82, kama kuna marafiki wetu Ambao ni marafiki wetu kabisa ni Waislamu. Ndio unaona Muislamu ako na hoteli, Mkristo anaenda anakula. Muislamu ako na duka, Mkristo anaenda nunua. Hao ni marafiki zetu. Sasa wakati tunapojadili, hata kama mtu hajajibu vizuri, si uko na akili? Unajua tu hajajibu. Sasa usimpigie kelele wakati yenye anaongea, muachie hata kama hajajibu. Sasa swali mimi niliuliza, nimesoma Qur'ani ya kwamba majini walisilimu. Nikauliza majini wanafanya nini na nyinyi kwa msikiti? Sijauliza kama Mwenyezi Mungu anatajwa kwenye msikiti. Sawa eh? Nimeuliza majini mnafanya nini na wao kwa msikiti? Sasa kuja ujibu mnafanya nini na wao. Sawa eh? Na ninaomba Wakristo mtulie, sawa eh? Tunakuja nyuma yao tu.
Na wasikize.
Mwalimu.
Naam.
Mwalimu.
Wasikize.
Nenda katika kitabu ni cha Qur'ani sura ya 24 36.
24:36.
Wataelewa tu.
Unajua shida yao hii balaa.
Hii ni mambo ya kuelewa tu.
Shida akili tabu.
Alafu rudi pale kwa 72:18.
Suratul Nur. 36.
Naam.
Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Waonekane kwa kusali.
Mwenyezi Mungu anasema Waislamu waonekane kwa kusali Nyakati tano.
nyakati tano. Katika nyumba ambazo
Mwenyezi Mwenyezi Mungu amrisha atukuzwe ndani.
Mungu ameamrisha atukuzwe
Endelea.
Na humo litajwe jina lake.
Na humo Litajwe jina la Mwenyezi Mungu.
Yaani wapi huko?
Ndani ya msikiti litajwe jina la Mwenyezi Mungu.
Misikitini. Misikitini.
Sasa wewe huje na aya ambayo inasema majini wako msikitini wanasali. Hiyo ndio sasa uje tu nayo.
Naam.
Hiyo tu ndio uje nayo ya kwamba wako msikitini wanafanya nini? Wanasali.
Naam.
Lakini sisi tunaambiwa ya kwamba tuonekane nyakati tano tukisali katika nyumba ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha watu wasali ndani.
Tukiswali Naam.
Na pili ni msikiti. Kwa hivyo katika 72:18 Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba misikiti yote, kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
72:18 Al-Karim. Naam.
Isiabudiwe yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu. Ina maana yeyote ni Mungu ndio yuko pale.
Naam.
Majini hayuko pale.
Naam.
Mwalimu, hebu tuangalie.
Shwari? Aha.
Nenda katika kitabu cha Ufunuo
Kitabu ni cha Ufunuo.
2:12.
Ufunuo 2:12.
Usikie penye shetani iko ndio upige kelele.
Misikitini kwa ibada.
Naam.
Shetani yuko wapi? Tunamtafuta.
Shetani yuko wapi?
Ufunuo 2:12.
12.
Kwa imani yenu sikilizeni.
Naam.
Kwa malaika.
Na hii ni habari ya malaika.
Kwa malaika wa kanisa la Pergamumu
Hii ni habari kwa malaika wa Pergamo.
andika.
Yeye anaandika, malaika anaandikia makanisa ya Pergamo. Anaandika nini?
Mimi niliye na upanga mkali
Yeye ndiye aliye na upanga mkali
wenye makali ya kuwili nasema hivi,
wenye makali wa kuile, sema hivi, najua unakoishi.
najua unakoishi wewe unayeishi kwenye makao makuu ya shetani,
Yeye anaishi kwa makao makuu ya shetani. Yaani kule shetani ndio, kule kanisani ndio makao makuu ya shetani. Biblia inasema, tulia mwalimu.
lakini naam,
Nenda katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:18.
Timotheo wa kwanza,
Kanisani ndio kuna shetani.
First Timothy, Timotheo wa kwanza.
Chukua hiyo nini King James kwa haraka haraka mwalimu.
Nasoma hii yao, Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza.
Kanisani ndio kuna satani, shetani yako kanisani. Ndio sababu mnamfukuza kila Jumapili na Jumamosi.
Wanajua yuko.
Fukuza kitu yenye hakipo.
Wanajua yuko.
Endelea mwalimu.
Timotheo wa kwanza ngapi?
1:18.
1:18. Mwanangu Timotheo,
Mwanangu Timotheo,
Nakukabidhi amri hii.
Na kukabidhi imeisha mwalimu, wanasema nini imeisha?
Shwari. Warudi uwanjani.
Haya. Wewe hata hawa wa SDA hawakuli nguruwe na ni Wakristo wenzenu. Sasa waulizeni kwa nini hawakuli nguruwe?
Haya, sawa. Kwa hivyo tumekuwa na dakika 5 kwa sisi Waislamu, tunakaribisha kwa dakika 2. Je, swali imejibiwa ama vipi?
Si yeye, wewe si yeye. Uitwa mambo kivyake, si hatumjui. Si hatumjui.
Bwana asifiwe. Naomba Waislamu msihepe na vitabu mingi. Shetani na majini ni vitu mbili tofauti. Shetani na majini ni vitu mbili tofauti. Mwache kudanganya watu na vitabu. Ambieni watu ukweli, mjibu swali yenyewe mmeulizwa.
Haya.
Wewe kijana unatoa wapi?
Sasa tulieni, tulieni. Jamaa tulieni. Hapa tulia wewe. We, ona, hatujakuja hapa kwa fujo, tulia wewe. Wewe bwana, wewe nisikize. Haya, endelea, endelea. Endelea, tutakupeleka pale inatakana upelekwe. Ama unafikiria kwamba hapa tumekuja kucheza? Haya. Haya, jibu. Haya, jibu. Tutaonana na wewe. Sasa ikiwa kama wewe uko na hisia, bwana peleka zako nje. Hatutaki kelele hapa. Hii ni maandiko, imani yangu msikitini, imani yako kanisani. Habari kwa watu wa magazeti, statement police. Hapa ni maandiko. Kama una ujasiri njoo hapa, nikupatie mic, ujibu hapa swali. Haya. Haya. Uko na swali?
Niko na maswali ya kuwakashifu nyinyi mnatudanganya.
Kwanza mwalimu 3:9 Tito.
Naam. 3:9 Kitabu ni cha Tito.
Tito. Haya.
Kwa imani yako sikiza.
Tulia, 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 tulia kwanza.
3:9 Tito.
Haya, mpe. Mkono mpaka mwalimu.
3:6 Tito. Naam, 3:9 Tito.
Ndio.
Yasema hivi, sikiza.
Ndio.
Lakini maswali ya upuuzi. Lakini maswali ya upuuzi jiepushe nayo.
Ndio. Twende.
Na saba.
Na saba.
Na saba.
Ndio.
Na magomvi.
Ndio.
Na mashindano ya sheria.
Safi.
Kwa kuwa hayana faida.
Ndio.
Tena hayana maana.
Endelea.
Mtu aliye mzushi.
Mtu aliye mzushi.
Mtu aliye mzushi.
Ndio.
Baada ya kumwona mara ya kwanza.
Ndio.
Na ya pili.
Ndio.
Na ya pili. Mfanye nini? Mkatae.
Kwa hivyo Biblia imekukataa. Kwanza umelewa.
Biblia yako ya kukataa.
Tulia, tulia.
Rudi.
Wewe umelewa. Wewe umelewa.
Wewe wafuata Qur'an au Biblia? Haya basi hauelewi. Maandiko nimekupa. Rudi. Nyinyi mnaleta mchezo hapo uwanjani.
Sisi huu mkutano ni wa amani.
Mwende shule kwanza msome.
Kwanza huu mkutano ni wa amani kwa sababu ndio maana tumeleta hapa vitabu. Kuna vitabu hapa chungu tele. Ndio maana tuko hapa. Hatuko hapa kwa sababu ya kupigana, hapana. Sote ni mandugu. Sawa? Kwa hivyo tunaendelea na mahubiri. Dakika 2.
Haya. Haya, basi naomba tu Wakristo tuwe watu waungwana. Ndugu zangu mtulie tu. Sisi tuko hapa. Hata wasiposoma sisi tutawasomea. Sawa eh? Sasa msipige tena kelele. Tumeomba tu tafadhali. Tulieni tu, sawa eh? Haya, basi kwa sababu hiyo basi niliuliza swali. Sasa dakika zangu nimetuliza, sasa nihesabie dakika 2. Sasa mimi niliuliza swali lakini kusema ukweli haijajibiwa. Sasa kitu ambacho huyu jamaa amekuja akasema ati mimi nitoe kwenye msikiti kwenye watu wanaabudu na majini, si ndio? Sivyo amesema? Sasa kwanza mimi nataka kumsomea Qur'ani, tena nimtolee kwenye Qur'ani. Na ukija hapa ndugu yangu, kuja pita haya mapito Qur'ani 6:40, mchuzi wake inasemaje?
Inasema Haya yanaonyesha
Inasemaje? Sasa hii ni Qur'ani, si mambo yangu. Haya yanaonyesha
kuwa makafiri wa zama hizo
kulikuwa na makafiri wa zama hizo walikuwa kwa afadhali
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi,
kuliko Waislamu wa zama hizi. Hao ndio wa zama hizi, hao. Tuendelee chini.
Wanaoomba mizimu na makaburi
Wakiwa msikitini wanaomba mzimu na makaburi Kumbe wanaomba na nini?
na majini. Na majini.
Na wanaomba wakiwa wapi?
Misikitini.
Kwa hivyo wanaomba na nini?
Majini.
Na amesema nitoe ndani ya nini?
Quran.
Na nimeshapata ndani ya nini?
Quran.
Hiyo nishamaliza.
Sasa tunauliza Wakristo sasa, tulieni kidogo tu.
Ndio mwalimu.
Tunauliza Wakristo, Wakorintho 10:20, Biblia inasemaje? Mungu amepiga marufuku Wakristo wasishirikiane na mapepo.
Wakorintho
Mungu amepiga marufuku 10 mstari wake ni 20, kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
inasema sivyo, lakini vitu vile mnavyovitoa sadaka mwavitoa kwa mashetani,
Inasemaje? Sivyo. Lakini vitu vile kuna watu wanatoa vitu kwa sadaka kwa mashetani wala si kwa Mungu.
wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani.
Kumbe Mungu anasema sisi, Mungu hapendi kushirikiana nini?
Na mashetani.
Ndio maana kanisani tunaambia shetani toa, wakitoka wanaenda wapi?
Toka. 72:1 kitabu cha inasema kun, sema, imenifunulia kwamba kundi moja la majini lilisikiza Qur'ani
72 Qurani inasemaje? Kun, sema wewe Mtume Muhammad, nimefunuliwa ya kwamba kundi moja la majini lilisikiliza Qurani likasemaje?
likasema, hakika tumesikiza Qur'ani inayoongoza kwa uongofu, kwa hiyo tumeiamini.
Hakika sisi majini Kwa hiyo tumefanyaje? Na mtu sasa akiamini anaingia kwenye dini gani?
Uislamu.
Na akiamini anaingia Uislamu.
Uislamu.
Na majini waliamini wakaingia wapi?
Katika Uislamu.
Ndio nikauliza mnafanya nini na msikiti wa Uislamu na majini? Kujeni mji.
Kash kash, kifo cha mende msalabani.
Dakika imeisha. Hey, jamaa amekaa huruma. Leo jazi imeenda.
Haya, tuko na dakika 3 ya kuuliza swali. Mwalimu, usafishe kisha uulize swali.
Shwari. Naam.
Mwalimu, 8:2 Qur'an.
Shwari. 8:2 8:2 Al-Karim.
Qur'an.
8:2 Al-Karim.
Wacha niwafundisha watoto.
Hawa kafiri ana shida.
Naam.
8:2 ukafiri ni tabu.
Qur'ani.
8:2 Al-Karim.
Naam.
Baada ya audhu billahi minash shaitani rajim. Hakika hakika wanaoamini kweli,
Hakika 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 wanaamini Mwenyezi Mungu kweli, wanaamini kweli,
wanaoamini kweli wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu
wale ambapo wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujawa na hofu.
nyoyo zao hujawa na hofu.
Endelea.
Na wanaposema na wanaposomewa aya zake
Na hapo sema wanaposomewa haya za Mwenyezi Mungu
huwazidishia imani na wakamtegemea Mola wao tu basi,
huwazidishia imani na wakategemea Mola wao tu. Endelea.
hawana kuamini mizimu
Waislamu hawaamini mizimu.
wala pango
Hii ni aya ndugu zangu, hii ni aya, hii ni aya. Waislamu hawaamini mizimu wala mapango wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineyo.
wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineyo. Walichosoma walisema makafiri.
Makafiri.
Wafunze makafiri ni nani?
Sasa ndugu yangu, hiyo ni aya mimi nimetoa. Wewe umetoa aya ya 6, sura ya 6 aya 40.
Naam, 6:40.
Haisemi, hebu soma usikie kama inasema hayo maneno.
6:40. Wakristo msikize upuuzi.
Usikize. Hiyo janja yenu itakoma.
6:40, sikizeni upuuzi wa ujanja hapa. Haya ilisomwa hii. Wanatuambia hivi.
Soma aya.
Haya walisoma sherehe.
Soma aya.
Aya inasema hivi.
Soma aya.
Aya inasema hivi, sema sema sema, mwaonaje?
Nakwambia soma aya. Ni aya. Muona anaje hii ni aya.
Mwaonaje ikikulieni adhabu ya Mwenyezi Mungu au ikakufikieni hiyo saa, hamtamwomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi ni wa kweli?
Hakuna hiyo vitu zenu bwana.
Upuzi.
Aya 6:40 hakuna.
6:40 upuzi wao huo.
Some Qur'an iko na hiyo maneno.
Huo ndio ukafiri. Ukafiri maana yake ndio hiyo.
Mwalimu, ni wakati wa kwangu wa kuuliza swali.
Naam. Ashwari.
Nenda katika kitabu cha Walawi.
Kitabu ni cha Walawi.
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 Walawi. Walawi, nenda katika kitabu cha Walawi.
Matendo ya Walawi.
16 17:6.
Walawi 17.
6.
Walawi 17:6.
Kwa haraka haraka mwalimu, tuokoe muda.
Naam.
Hapo tutapata inasemaje?
Walawi ndio hawa. Mambo yao sikizeni. 17 17:6.
17:6. Anakuja kuchungulia. Hapa msidanganye watu bwana.
17:6. 17:6. Wakifunika tunafunua.
Naam.
Biblia inatuambia kuhani atainyunyizia damu yake juu ya madhabahu ya Bwana mlangoni pa hema ya kukutania
Naye kuhani na
na kuyateketeza mafuta yake.
enda saba haraka.
7 inasema wala hawatatoa tena sadaka zao
Wala hawa makuhani hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwa wanafuata
kwa wale majini ambao wafuata ili wafanye usherati nao.
ili wafanye usherati.
Usherati nao.
Swali langu, muliacha kufanya na hao majini usherati lini?
Naam. Waje watuambie makuhani. Naleta mchezo hapo.
Haya, sasa ni dakika 5 za kujibu swali. Karibuni.
Haya, angalieni swali yenye ameuliza na uangalie vile nitajibu, alafu msikie vile sisi tuliuliza na wao wakajibu, si ndio?
Ndio mwalimu.
Ameuliza swali au makuhani yenye walikuwa wanazini, si ndio?
Ndio mwalimu.
Walipokuwa wanazini na wakawa wanafanya usharati, si ndio?
Ndio. Ndio mwalimu.
Alafu sasa akauliza ati waliacha lini si ndio?
Ndio. Kuzini. Ndio mwalimu.
Si ndio swali yake?
Si ndio?
Sasa tuliacha lini? Hao makuhani waliacha lini? Si ndio?
Ndio mwalimu.
Mwalimu wangu, katika Agano Jipya sasa kitabu cha Mathayo 10:20, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:20, Mungu anatuambiaje?
Mwalimu. Mungu anatuambia
Tena ikibana inawarudishia nyinyi ndio wazinifu, sio sisi. Wenye walikuwa wanaambia hapo ni wazinifu, wenye wanao wako wawili, watatu, wanne. Wao ndio walikuwa wanaambia, si Wakristo. Sasa maandiko yanasemaje?
sivyo,
Sivyo. Sasa hii ndio wakati. Sivyo, lakini
lakini vitu wavitoavyo sadaka
vitu ambao wanatolea sadaka wanatoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu.
wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
Nami sipendi. Kumbe Mungu anasema yeye hapendi sisi tushirikiane nini?
Na mashetani.
Ndio unaona kanisani hakuna mashetani, kwa msikiti ndio kuna nini?
Hakuna mashetani, kuna mashetani.
Nimejibu cash cash, kujeni tena muda ingine niwalipe. Hiyo tushamaliza. Sasa mwalimu wangu, sasa akakuja akasema kwenye Qur'ani, ati Qur'ani ilitoa andiko yenye imesema ati maji Waislamu wanaomba maji Alafu akasema mimi nimesoma 46 6:40, akasema hiyo maneno Sasa mimi ninaomba tu kama mtu uko na akili, hii ni Qur'ani, si mambo yetu.
Mwalimu. Ndio. Ndio. Ndio mwalimu. Ndio. Majini. hakuna.
Sasa ninaomba ufungue na uoneshe watu 6:40. Si sisi ndio tumesema, ni Qur'ani yenu. Mbona mnakataa? Mnakataa kitabu chenu 6:40. Akasema hayo maneno hakuna.
Hakuna.
Haya, soma inasemaje?
Katika 6:40
6:40 Qur'ani inasemaje?
Inasema Wacha tupige aya yenyewe kwanza.
ndio. Kwanza sikilizeni haya yenye ametoa 8:12 Qur'ani inasema watu Waislamu hawaombi mzimu, hawaombi majini. Sasa sikiliza hii aya inasemaje?
Bali yeye ndiye mtakayemwomba.
Bali soma hapo chini inasemaje? Yeye alisema ehe, haya yanaonyesha kuwa wale Waislamu wa zama hizo ya kwanza, wale makafiri
Inasema haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi zao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu
ilikuwa afadhali katika itikadi yao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi,
Waislamu wa zama hizi kama hawa
wanaoomba mizimu na makaburi.
Wanaomba nini?
Mizimu Makaburi Na majini.
na nini? Maliza. Hiyo ndio iko ndani ya Qur'an ama hakuna?
Ndio hii.
Sasa wanakataa, wanasema ni maelezo, na hao walisoma kitabu cha Biblia African Bible, wakasoma maelezo, wakasema ati Wakristo wao Ufunuo 20 mstari wake ni wa 13.
wanazini.
Hakuna Mkristo mzinifu, hakuna. Nyinyi ndio mnazini na bibi wa watu. Si Wakristo. Soma andiko inasemaje?
20 ngapi?
20:13.
Inasema Bahari ikawatoa watu.
Inasemaje? 20:13, ndugu yangu, kitabu cha Kutoka. Sorry.
Kutoka
20:13.
Inasema Usizini.
Inasemaje? Usizini.
Usizini mwalimu.
Mungu ndani ya Biblia anasema usifanyaje?
Usizini mwalimu.
Usizini.
Usizini.
Kumbe Wakristo wamekataa wasizini.
Wasizini.
Ndio unaona Yesu akwambia utakuwa na mke mmoja.
Mke mmoja.
Hao wanakuwa na wangapi?
Wengi.
Hata sikiliza maombi yenye wanamalizianga, wanasemanga kama uko na moja ongeza ya pili, ongeza ya tatu.
Ya tatu.
Kwa sababu hao ndio wanazini.
Wanazini.
Sio sisi. Sisi Mungu ametukataza.
Ndio mwalimu.
Haya, mwalimu wangu.
Ndio.
Akakuja akasema. Akakuja akasema ati sisi wa Kristo ati kulikuweko na mtu mchawi.
Ndio mwalimu. Ndio. Ndio.
Ati alikuwa na roho watu.
Ndio.
Sasa huyu mwenye alikuwa na roho wa Kristo ni akina nani? Korani 2:104, piga Soma hiyo mchezo wake Qurani 2:104.
Inasema.
Unasemaje? Hao wachawi wenye walikuwa wanaroga watu ni akina nani? Soma andiko inasemaje?
Inasema
Qurani 2:104.
Waislamu walikuwa wakati mwingine
Ehe, hapa juu inasemaje? Hapo juu Hapo hapo juu inasemaje?
Basi na hawa wachawi wa Kiislamu, Wa Kiislamu, Waislamu,
Basi hatuwachawi nini? Kumbe wachawi ni akina nani? Na amesema Yeremia tu wachawi walikuwa na walikuwa wanaroga nani?
Wakristo,
Wakristo.
Wakristo.
Ninyi wachawi. Hakuna Mkristo mchawi. Sasa unasoma Biblia utasaidia nani? Mwalimu wangu.
Mwalimu.
Sasa tunauliza Hesabu 23:23.
Inasema.
Mungu amekataa uchawi ndani ya Biblia.
Inasema.
Ukiona mtu ni mchawi ndio unaona kwa Waislamu ati hao wanaweza kukusomea Qur'ani ukawa wazimu. Sio ni kitabu ya wachawi. Biblia unaweza somea watu ukawa wazimu. Wewe somea mtu Biblia akawa wazimu. Ukisomea mtu Biblia anajaza roho. Nyinyi mkisomea watu Qur'ani wanakuwa wazimu. Soma andiko inasemaje?
Inasema katika pumzi ya Mwenyezi Mungu.
23:23. Soma.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo
Hakika hapana uchawi ya nani? Na nani? Na ehe, nini?
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Uganga ya nani? Kumbe Waisraeli na Wayakobo hakuna uganga.
Hakuna uganga wala uchawi.
Na sisi Mungu wetu ni Mungu wa Ibrahimu na Yakobo Na hakuna wachawi katika Yakobo.
na Isaka na Yakobo. Yakobo.
Wakristo wangapi wanakubali Yakobo? Mikono juu.
Bwana Yesu asifiwe.
Wote si wachawi. Ninyi mkuje mtuambie kwa nini mnaroga watu? Mwalimu wangu amesema dakika imeisha. Sasa sijui ni swali tuulize ama unakuja nyuma? Kuja nyuma dakika 3.
Dakika 2 si 3. Haya. Mwalimu, hebu njoo uangalie huyu kijana vipi huyu na koti yake. Mwangalie vizuri. Hii koti fupi hii itakana iwe ndefu. Kama
Mwalimu.
Naam.
8:9 Matendo.
8:9 Matendo ya Mitume. 8:9 Matendo ya Mitume.
Wakristo mbebe mikono juu vile mmebeba.
Saa hii mbebe. 8:9 8
8:9 Matendo ya Mitume.
8:9 Matendo ya Mitume. Na mtu mmoja.
Na mtu mmoja.
Jina lake Simeoni.
Jina lake Simeoni.
Hapo kwanza.
Hapo kwanza.
Alikuwa akifanya uchawi. Sasa mtuambie kama huyo ni Muislamu.
Watu gani wanaitwa Simeoni?
Simeoni utuambie hapa ni Muislamu.
Ni Simeoni ni Muislamu. Wewe ukisikia mtu anaitwa Simeoni ni Muislamu.
Mnaleta mchezo hapa nyinyi.
Simeon anakuwa Muislamu.
Aibu yenu wa Galatia.
Ndugu zangu. Mwalimu.
Naam.
Akaleta kwamba katika nini? Katika Biblia wamekatazwa kuzini.
Ndio.
Hebu nenda kwa Galatia 5:15.
Tuwachunguze hao wa Galatia.
5:15.
Wako hapa wengi naona wanapiga makofi.
Na msikize vizuri.
Mbona hawapigi sasa?
Wakristo sikizeni vizuri.
Na mpige makofi wa Galatia.
Na mpige makofi.
Wa Galatia mpige makofi. Wa Galatia wangapi?
5:15.
5 na 15. Haya, kwa imani yao. Sikizeni.
Inasemaje?
Lakini
Lakini
mkiumana na kulana, munaumana na munakulana huku, angalieni msije mkaangamizana.
mkiumana kukulana, na kukulana, Mwalimu soma, angalieni mkaangamizana.
Wakristo sasa, takbir, pigeni makofi
Wakristo mkiumana na mkikulana, muangalieni sana msiumizane.
Wakristo. Haya, amen, semeni amina. Msije mkaangamizana.
Mwalimu, mimi niliuliza swali.
Naam. Mkifunika tunafunua.
Niliuliza tu swali.
Ehe,
Waliacha kufanya usherati na majini ama bado wanaendelea?
hawawezi jibu. Ehe,
Muliacha ama munaendelea?
hawakujibu.
Hawakujibu.
Nyinyi muni mbwembe tu hapa, mnakumbaba watu nazo.
Hawakujibu. Muda imeisha. Kama bado munaendelea, endeleeni kukulana na majini. Na muangalieni, msiangamizane.
Lakini msiangamizane, taratibu tu,
Msiangamizane na majini.
wakulane taratibu.
Muda bado upo ama umeisha? Muda umeisha, wananiambia muda umeisha.
Haya.
Kuumizana na kuchunguzana. Haya. Ndio hivyo. Kwa hivyo tena Ni dakika 3 kwa Mkristo kuuliza swali. Na? Wao ndo wanauliza swali kwa dakika 3. Alafu kujibu ni dakika 5. Haya, karibu. Haya, karibu. Hebu hii koti. Haya.
Suleta pesa nikupe. Unatamani yangu hii yangu bei hutaweza bwana. Sasa kwanza sikiliza Waislamu, andiko yenye huyu bwana ametoa. Ametoa Matendo ya Mitume 8 akasoma 9. Sasa yeye alisoma nusu. Hebu rudia Matendo ya Mitume 8:9.
Inasema, na mtu mmoja
Inasemaje? Sasa huyu mtu alikuwa ni mtu mmoja.
jina lake Simeoni.
Huyu jamaa alikuwa anaitwa Simeoni.
Hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi
Huyu jamaa alikuwa mchawi, sawa eh? Teremka chini.
katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria.
Katika mji ule huyu jamaa mara ya kwanza alikuwa anafanya uchawi na watu wa Mungu wako wamefika pale, na tumepata wachawi ikiwemo hata huyu Simeoni walikuwa Waislamu, si tulisoma? Si ndio eh?
Ndio mwalimu.
Sasa huyu mchawi huyu, soma 18, walipokutana na watu wa Mungu walifanyaje?
Hata Simeoni alipoona ya kuwa
Hata sasa huyu ni Simeoni alikuwa mchawi akakutana na watu wa Mungu kama vile sasa hivi mmekutana na watu wa Mungu nyinyi. Alafu
watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume,
watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume.
akawapa fedha akisema, nipeni mimi na uwezo huu,
Akisemaje? Nipeni mimi naye na uwezo huu.
ili kila mtu nimwekeaye mikono juu yake apokee Roho Mtakatifu.
Afanyaje? Kumbe jamaa aliona Roho Mtakatifu watu wanawekea mkono wanajaa.
Wanajazwa.
Yeye alikuwa mchawi, akawacha kazi ya uchawi akawekea Roho Mtakatifu akajaa, akawacha nini?
Alikuwa mchawi, akajazwa uchawi.
Lakini Waislamu bado wako na nini?
Uchawi.
Nini? Sasa nauliza swali tena, naulizia hapo hapo tena penye umemalizia hapo, Korani 2:100, Korani 2:104. Nauliza swali hapo hapo, hiyo hiyo tu, Korani 2:104. Nauliza hapo swali. Naulizia hapo swali na msikilize vile wanajibu. Sisi tulijibu, mliuliza swali tukajibu. Mungu ametukataza kushirikiana na majini. Sasa tukauliza nyinyi mbona mnashirikiana wao? Hamjajibu. Haya, soma inasemaje?
Waislamu
Na hawa. Asante. Na hawa barikiwe sana. Na hawa wachawi.
102 inasema basi na hawa wachawi wa Kiislamu,
Inasema Na hawa wachawi wa nini?
wa Kiislamu.
Swali yangu sikilizeni. Nyinyi Waislamu wachawi mnaroga watu kwa nini? Mnasikia swali? Na hawa wachawi wa Kiislamu, sasa swali yangu, mchawi kazi yake ni kuroga? Abarikiwe sana. Kwa nini mnaroga watu? Hiyo ndio swali yangu. Mmesikia eh? Hiyo ni Korani nimesoma. Kujeni dakika 5. Na mjue nakuja nyuma yenu.
Haya. Mwalimu, umesikia swali vizuri. Kwa hivyo njoo dakika zako 5 uweze kusawazisha vizuri. Haya, karibu mwalimu.
Yes, mwalimu.
Mbwembwe zitaisha tu. Naam, nipo.
Mwalimu, hebu soma kitabu cha Qur'ani 5.